Mlimani City toka nimetambulishwa, sio nimetambulishwa, toka nimeumbwa ndio maana kwanza kuperform Mlimani City.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni issue kubwa.
Yeah, sure.
Asante sana Baba Levo kwa kufanikisha mimi kuwa hapa. Asante pia uongozi wangu wa WCB Wasafi kunifanya mimi nikawepo hapa.
Yeah.
Ya, hii ni kubwa sana kwangu.
Okay, wapo wanaosema kwamba imekuwa rahisi wewe kuja kuperform kwenye show ya Baba Levo kwa sababu Baba Levo yuko karibu sana na Diamond na pengine hamna malipo yoyote ambayo yamefanyika. Hebu tuambie, je, kuna malipo yoyote ama ni msaada kama vile bosi wako na Baba Levo wanaelewana?
Sema pia Baba Levo ni familia, lakini sasa kwa familia hiyo na kalia, kwa sababu mimi ninapokuja sasa nimevaa outfit, nimetumia gharama nyingi sana hapa kuvaa. Kwangu mimi ni gharama nyingi, inawezekana sio hela nyingi, gharama nyingi. Kwa hiyo kuwepo hapa lazima hakikisha mimi napendeza, hata kama siponilipa hela yangu. Mimi nalipa kidogo kiwango cha show.
Okay.
Mimi Dar es Salaam nafanya show dola 10,000. Kwa hiyo yes, nimeweka milioni kama 25 fulani.
Dola 10,000. Yeah, sure.
Yes. Kwa hiyo ni hela nyingi kidogo, lakini sasa hata kama utolipa ile, hakikisha unafanikisha mimi kuto kuharibu career yangu, napendeza, nina ulinzi, nina usafiri, nikija nakula, nitavaa, nitabaki na hela yote mfukoni. Kwa Baba Levo still kwa familia, still kwa brother, kaona hapana, mdogo wangu wewe ni mfanyabiashara, unafanya muziki, so siwezi kukuacha kinyonge.
Yeah.
Utachukua hii, utazuia, utavaa hii, utakaa nayo mfukoni, hii utamlipa bodyguard, utamlipa hivyo. Yes.
Yeah. What?
Wakati wa utambulisho wa kuwa nyinyi mtaperform kwenye hii show, watu wengi sana waliipenda ukaribu wenu na Yammy.
Yeah. Yeah.
Pengine watu wakatamani hata kusikia ngoma yenu ya pamoja. Kuna mazungumzo yote yamefanyika kati ya management yake na yako?
Yami nimejaribu, unajua mimi Yami nampendaga. Nampendaga.
Kimapenzi?
Ya, nampendaga sana Yami. Yami nampendaga.
Okay.
Natamani hata wewe msichana wangu. Kwa hiyo naongeaga naye pia. Kwa hiyo but tushai kujaribu kuongea kuhusu swala la kazi pia. Kwa hiyo still bado kuna mpango wa kuwekeza wimbo, kwa sababu mimi pia nina project zangu ambazo natakiwa niziachie. Na mawe yangu ambayo sihitaji kumshirikisha msanii yoyote duniani.
Okay. Okay.
Natakiwa niwashikishe watu adabu kupitia mimi mwenyewe. Kwa hiyo itafika kipindi mimi na Yami tutafanya wimbo, I think Mungu akijalia utatoka.
Okay.
Yes.
Na unasema unavutiwa na Yammy. Yeye amekujibu nini?
Yami mimi sijawahi kumwambiaga.
Hujawahi kumwambia? So hii ni mara ya kwanza unasema.
Yeah, nimesema nahisi watu watakuwa wamenisikia, afu chengine siwezi tu kumwambia.
Alafu vipi kuhusu Lulu Diva?
Unampenda Yami alafu unahusishwa na
Nini ambacho kinakuvutia hasa kwa Yammy na unasema kwamba unatamani awe msichana wako?
Yami napendaga sauti yake, ana sauti nzuri sana Yami. Ana sauti nzuri.
Umesema kwamba kuna ngoma ambazo nataka uzitoe kama as singer.
Yes.
Umeona? Kwa kuna ngoma gani ambazo labda za kimataifa zaidi ambazo una plan kuzifanya? Tumeona ngoma za nje zikiwa zina nani sana, zinapata sana show nje. Kwa wewe ngoma za kimataifa zipo vipi?
Uzuri ni kwamba sisi tumetoka kidogo, utandawazi umebadilika. Sisi tupo kizazi cha analogi, unajua. Kwa hiyo pia kuna maya ambayo nimeandaa endana na usasa, na kuna wasanii ambao nimeshirikiana nao ambao ni wa kisasa, ambao Divoice ni sahihi kufanya nao nyimbo. Kuna wasanii mimi sio sahihi kufanya nao nyimbo. Sio kwamba ni wabaya au sio kwamba ni wakali. No, but ni sahihi mimi kufanya nao wao wimbo. Kwa hiyo sio vibaya ba.
Kuna ngoma kutoka Nigeria labda?
Yeah, na ngoma Nigeria, na ngoma Marekani, na ngoma South, na ngoma Ghana. Yes, na washikaji wengi wengi hapo. Kama Nigeria ndo na wanangu wengi wakina Brian.
Umesema unampenda Yammy huku unahusishwa na mahusiano na Lulu Diva. Ili kama
Hasa Lulu Diva mzuri sana. Ukizungumzia top 3 ya wasanii ambao wafahamu muziki Tanzania hapa, ya nani not Lulu mimi. Lulu anaweza kugusa namba 2, namba 3.
Na pamoja unampa nani?
mnavaliana nguo kabisa sasa hivi.
Namba 1 sijajua, ila ni hapo namba 2 fulani, namba 1 fulani. Yaani top 3 hawezi kukosa. Lulu Diva ni msanii mzuri sana.
Na una date naye kweli?
I know, but he is my friend, so
Na kuna picha yako ilionekana nyumbani kwa Lulu Diva,
Unamwandikia ngoma sasa hivi.
rafiki yake sio mbaya. Hata mimi mwenyewe nina picha yake.
Nguo zako anavaa.
We, na nguo anavaa,
Cap nini? Eh?
Tunavaliana.
Rafiki yako.
mnavaliana, mna urafiki mzuri sana kufikia tu mpaka mnavaliana nguo.
Sio mbaya, yes. Sasa ujue sisi tulivyo kidogo tuna unyamwezi fulani, tunajua age na change, hatuwezi kukaa eti kama eti kiona na nili, but ni mwanamke mzuri Lulu. Kwa ukimzungumzia Lulu Diva unazungumzia Piskale kweli kweli.
Kama ikitokea Yammy naye amekubaliana na wewe kuwa kwenye mahusiano, unaenda wapi kati ya Lulu Diva na Yammy?
Nitaangalia sasa kama sina mahusiano nitamkubalia pia. Sasa unajua
Kwa sasa hivi uko kwenye mahusiano.
Kwa sasa hivi una mahusiano au?
hapo sasa mimi nipo katikati, sijielewi mimi na jinsia gani kana.
Kwa neutral.
Kwa sababu gani unayemdate hauna uhakika kama ana wewe au
Kuna sehemu tu nipo na mahusiano lakini yako sawa kwa hiyo.
ni mkubwa kwako kama alivyo Lulu Diva?
Sasa Lulu Diva sio mkubwa. Lulu Diva mtoto mdogo miaka mingapi? 29. Lulu Diva mkubwa.
Mbona miaka mingapi?
Mimi miaka 21. Sasa mtume wetu sisi kamoa, mtume kaoa miaka 23, mkiwa na miaka 45. Sasa miaka 20 karibu na miaka 7 sijui 6.
So ni kweli una date na Lulu?
Hata kama ikatokea nikadate naye sio mtu mzima akili, sio ni utu uzima wake.
It's not that bad kudate naye.
Yeah, sioni.
Umri kwako sio tatizo.
Sio umri tu sio tatizo, yani sio mtu mzima akili, ni bado mtoto mdogo kwa sisi vijana. Hapo hamna mwanaume mdogo.
Unahisi ni mwanamke gani ambaye akiwa na umri huwezi kudate naye akiwa na umri mkubwa, na ni umri gani?
Mimi aanze aguse kuanzia labda 38, ila 35 30 ngapi? Ni watoto wadogo tunaruka nao.
Ni kitu gani ambacho nakipenda kwa Lulu Diva?
Lulu Diva mzuri, hapo ana ngoma magana makali Mnyamwezi.
Kuna ngoma yoyote ambayo utafanya naye?
Yes, na ngoma.
Bana, ni usiku wa Ndaro na Leonardo hapa Mlimani City. Tuko na mama yetu hapa, Mama Wigi amekuja hapa kuangalia kile ambacho watoto wake atakifanya leo. Mama, shikamoo.
Marahaba, niko vizuri.
Unaendeleaje? Naona maiki ziko nyingi sana hadi unaziogopa.
Nakwambia hadi
Wanao wana hamu ya kusikia neno lako katika usiku huu.
Ndio.
Watoto wako wako hapa wamekuja kushow love kwa watu, lakini pia kuwachekesha.
Ndio. Sawa sawa.
Umeipokeaje hii competition ya watoto wako wawili Ndaro na Leonardo?
Mimi nimeipokea kwamba nimekuza. Unajua ukilea watoto ukaona hata jamii inaanza kuwatambua kwamba sasa ni wakubwa, wakatambua wanachokifanya, we mzazi unajisifia. Mimi nimefurahi tu, naona kwamba sasa wanangu wamekuwa.
Kama mama, leo ni watoto wako wawili, wewe mwenyewe wote wapo kwenye kinyang'anyiro cha fedha fulani. Kuna namna mama una wish kwamba mwanangu fulani akifanikiwa kuchukua nitafurahi zaidi?
Hapana, mimi ni mzazi, wote ni wa kwangu. Unasikia? Mimi atakayepata kikubwa ni wa kwangu, atakayepata kidogo ni wa kwangu. Alafu mimi sasa sioni kama kuna aliye zaidi ya mwenzie. Ila leo watu wataamua wao wenyewe kwamba fulani ndo zaidi ya mwenzake. Lakini mimi kama mama mimi naona wote wako sawa.
Sawa sawa. Kama mama ambaye unachekesha na watoto wako, moja ya mambo makubwa sana mitandaoni ni kati ya Leonardo na Ndaro, nani anaongea sana Kiingereza?
Ndio.
Wewe ambaye unafanya kazi nao, kwa kweli sikio lako limewahi kumsikia nani akizungumza vizuri Kiingereza?
Wote wanajua Kiingereza, ujue Ndaro pia ni mwalimu. Ni mwalimu aliyesoma tu kabisa. Sema tu katika mizaha yake yeye amemwachia mwenzake aongee Kiingereza, yeye aongee Kiswahili tu. Kiswahili na Kiha anachanganya yule.
Unadhani okay, tuendelee mama.
Kwa hiyo mimi nasema wote ni wasomi tu wale, mmoja engineer, mmoja mwalimu. Kwa hiyo Kiingereza anakijua tu.
Sababu gani imefanya kina mama kama wewe kuwa adimu kwenye tasnia ya comedy hapa nchini?
Uoga. Wanaogopa kufa kwenye stage. Kwa sababu stand up comedy sio ya kitoto, ni kausha damu. Sasa mtu anasema wasipocheka tu. Sasa mimi wasipocheka wacheke na picha nao tu.
Kwenye competition hii hapa unahisi wazingatie kitu gani hasa wana wawili?
Wazingatia wao wenyewe kulinda heshima yao, kulinda upendo wao. Unajua comedian tuna upendo sana kuliko wasanii wengine wote. Kwa hiyo nao wajue hii ni biashara, hii ni competition, sio ugomvi. Kwa hiyo hata katika kusema panchi zao zisiwe za kiugomvi, za kiuchonganishi, kufurahisha watu wa mitandaoni. Wao wachekeshe tu, wafanye kazi yao kama wachekeshaji, wapate chao, basi na watu wapate burudani.
Tumeona hii competition imeandaliwa na Baba Levo na pia tumeona mwanao Coy Mzungu ambaye kama aliwachukua wale kama walezi wake kipindi kile cha Cheka Tu na kuwaweka katika nafasi nzuri mpaka leo hii. Unafikiri labda hakuna ile minong'ono kati ya Baba Levo pamoja na Coy Mzungu?
Hapana, Baba Levo mimi nafikiri anampenda Coy Mzungu kama mdogo wake, na Baba Levo hicho kitu alichokianzisha ni Media 7 Media, nafikiri ni platform ya vijana wote.
Yeah.
Ndio maana umeona hata watu baki, watu kuja, watu kati, Cheka Tu wote wamewachukua. Amewaweka pamoja. Ina maana yeye hajatenga kwamba anachukua platform fulani tu. Kwa hiyo mimi hakuna tatizo lolote yani kati ya Baba Levo.